Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Watukufu Islam, leo hii darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an tutaitazama Suratul Infitwaar, na sura hii ina aya 19. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u fatarat, pindi mbingu zitakapochanika. Idha as-samaa'u fatarat, pindi mbingu zitakapochanika. Wa idha al-kawakibu intatharat, na pindi nyota zitakapopukutika. Wa idha al-kawakibu intatharat, na pindi nyota zitakapopukutika. Wa idha al-biharu fujirat, na pindi bahari itakapopasuliwa. Wa idha al-biharu fujirat, na pindi bahari itakapopasuliwa. Na hizi zote hizi ni habari za kiyama, watukufu wa Islam. Zote ni habari za kiyama na matukio yake ambayo yatatokea siku hiyo. Wa idha al-quburu bu'thirat, na pindi makaburi yatakapofukuliwa. Wa idha al-quburu bu'thirat, na pindi makaburi yatakapofukuliwa. Alimat nafsun, itajua nafsi, ma qaddamat, yale iliyoyatanguliza, wa akharat, na yale iliyoyachelewesha. Alimat nafsun, itajua nafsi, kwa maana atajua mtu siku hiyo, ma qaddamat, yale iliyoyatanguliza, wa akharat, na yale iliyoyachelewesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema itajua nafsi au itajua nafsi yale iliyoyatanguliza, maana yake yale iliyowahi kuyafanya katika kheri na yale ambayo shari iliyowahi kuyafanya katika maisha haya kilimwengu. Na wa akharat, yale iliyoyachelewesha, maana mambo ambayo haikuwahi nafsi kuyafanya mpaka ikapata mauti, nafsi ile haikupata kuyafanya, na kama ni ya kheri basi nafsi itakuwa inajuta huko iliko, kwa nini haikupata kuyafanya, au kwa nini iliyafanya kwa kiwango kidogo na kwa nini haikuyafanya kwa kiwango kikubwa, ili yakawa kheri na mazuri na mema na manufaa ni makubwa katika siku hiyo. Ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbika alkarim, ni jambo gani linakushughulisha mpaka ukamsahau Mola wako mtukufu? Ma ya ayuhal insanu, ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbika alkarim, ni jambo gani linalokushughulisha mpaka ukamsahau Mola wako mtukufu? Alladhi, Mola ambaye, khalaqaka, amekuumba, fasawaka, na akakulinganisha sawa sawa. Naam, akakufanya sawa sawa. Alladhi, Mola ambaye, khalaqaka, amekuumba, fasawaka, akakufanya sawa sawa, faadalaka, na akakulinganisha. Maana yake Mwenyezi Mungu amekuumba akakufanya sawa sawa, akakuweka sawa wewe mwanadamu. Lakini baada ya kukuweka sawa, faadalaka, akakulinganisha. Ukitazama mkono wa mtu unaendana na umbile lake, labda iwe Mwenyezi Mungu amemuumba mtu yule kama ni mtihani, lakini katika hali ya kawaida umbile la mwanadamu linaendana. Hawezi mtu akawa mrefu mkono wake ukawa mfupi, bali anamlinganisha Mwenyezi Mungu, kwa kimo hiki mkono wake nao uwe hivi, kwa kimo hiki kichwa chake kiwe hivi, masikio yake yawe hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faadala, akakulinganisha. Fi ayi surati, katika sura yoyote, mashaa, aliyoipenda Mwenyezi Mungu, rakabak, amekuumba. Fi ayi suratin, katika sura yoyote, mashaa, aliyoipenda Mwenyezi Mungu, rakabak, amekuumba. Ridhika na ulivyo, ridhika na weusi wako, ridhika na weupe wako, ridhika na kuwa mwanamme wewe, au ridhika pia na wewe kuwa mwanamke. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa rehema zake amekuumba hivyo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalla, sivyo hivyo, bal tukadhibuna biddin, bali nyinyi mnaikadhibisha siku ya malipo. Kalla, sivyo hivyo, bal tukadhibuna biddin, bali nyinyi mnaikadhibisha siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, na hakika juu yenu bila shaka kuna walinzi. Wa inna alaikum lahafidhin, na hakika juu yenu bila shaka Kuna walinzi. Walinzi kwa maana ni wale watu wanaohifadhi matendo ya waja, ni watu ambao watakuwa wanazingatia na kuyaandika matendo ya waja, yakiwa mazuri, yakiwa mabaya, wanayaweka kumbukumbu. Kiraman, walio watukufu, katibina, waandishi. Kiraman, walio watukufu, katibina, waandishi. Ya'lamuna ma tafalun, wanayajua mnayoyafanya. Ya'lamuna ma tafalun, wanayajua mnayoyafanya. Kumbukumbu zote za waja zinazingatiwa na hao malaika walioko kulia na kushoto. Innal abrara lafi na'im, hakika watu wema watakuwa katika neema. Innal abrara, hakika watu wema, lafi na'im, watakuwa katika neema, na neema kwa maana ya pepo. Wa innal fujjara, na hakika watu waovu, lafi jahim, watakuwa katika moto wa jahannam. Wa innal fujjara, na hakika watu waovu, lafi jahim, bila shaka watakuwa katika moto wa jahannam. Yaslaunaha, watauingia moto huo, yaumaddin, siku ya malipo. Yaslaunaha, watauingia moto huo, yaumaddin, siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na wala wao hawatakuwa mbali na moto huo. Wama hum anha bighaibin, na wala wao hawatakuwa mbali na moto huo, kwa maana hawataweza kuuepuka wala kuukimbia. Wama adraka ma yaumuddin, na ni kipi kitakachokujulisha ya Muhammad ni ipi hiyo siku ya malipo. Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha ewe Muhammad, ma yaumuddin, ni ipi hiyo siku ya malipo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema thumma ma adraka, kipi kisha, thumma ma adraka, kisha ni kipi kitakachokujulisha Muhammad, ma yaumuddin, ni ipi hiyo siku ya malipo. Yauma la tamliku nafsun, ni siku ambayo haitamiliki nafsi, nafsi linafsin, kwa ajili ya nafsi nyingine, shay'a, kitu chochote. Yauma la tamliku nafsun, siku ambayo haitamiliki nafsi moja, linafsin, kwa ajili ya nafsi nyingine, shay'a, chochote. Manake haitakuwa na mamlaka nafsi moja, mtu mmoja hatakuwa na mamlaka kwa nafsi nyingine, kwa katika kuitetea, katika kuisaidia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha hivyo kwa siku hiyo ufalme peke yake ni wake peke yake. Yauma la tamliku nafsun, siku ambayo haitamiliki nafsi, linafsin, kwa ajili ya nafsi nyingine, shay'a, chochote. Wal amru yawma idhin lillah, na amri siku hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. Wal amru, na amri, yawma idhin, siku hiyo, lillah, ni ya Mwenyezi Mungu. Ikhwata alkiram, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha uzito wa siku hiyo na vipi tunatakiwa tuwe na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutuumba wazuri, akatujalia tulivyo na akatujalia kuwa katika waja ambao ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuienzi neema hii na sisi tuwe katika watu ambao hawatakuja kujuta, bali watakuwa wamefurahi na kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, nao kuridhika kwa malipo ambayo Allah amewapa siku hiyo. Wallahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.